Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza bwana kufunguka kuhusiana na vitu mbalimbali pia kwenye interview ambayo leo ameweza kuifanya alipokuwa anatokea huko Kigali, Rwanda, kwenye shule ambayo alikuwa ameenda kuifanya kule ya shindano moja hivi la mavazi, yeye alikuwa ameenda kama jaji. So leo ameweza kurudi na amepokelewa vizuri kama star mkubwa na amepiga pia pale ka mahojiano mawili matatu na waandishi wa habari, then amefunguka pia. Sasa Hamisa, nimetoka kuletea kitu ambacho kwanza aliweza kufunguka ni kuhusiana na Dylan kutopostiwa na Diamond Platnumz siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Kwa Hamisa Mobetto ameweza kuulizwa kuhusu hilo kwamba bwana ilikuwaje, na amejibu kwamba bwana labda Diamond Platnumz hakujisikia tu, kwa sababu hata yeye anasema kipindi anazaliwa babake hakuwahi kumposti kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kipindi hicho pia kulikuwa mna mitandao, lakini kutopostiwa haimaanishi kwamba hapendwi. Kutopostiwa haimaanishi kwamba labda inamuuma Hamisa, kwa sababu kama ingekuwa inamuuma basi hata angeanza kwanza kuumia kuhusiana na swala zima la babake kutomposti. Lakini vile vile ameweza kuulizwa kwamba kuna tetesi inasemekana yule mama Mobetto sio mama yake mzazi, ni mama yake tu mdogo, lakini mama yake mzazi yupo. Unaona bwana. Sasa Hamisa Mobetto ameweza kufunguka kuhusu hilo, unaona, kuhusiana na wale watu ambao wanaongea hivyo, na anasema kwamba bwana, watu hawamfahamu, watu tu wanapenda kumwongelea na nini, kumtafuta chokochoko za hapa na pale, kumkwaza, kumkera, lakini ndo hivyo, watu hawamfahamu uhalisia wake, kwa sababu anasema yule ndo mamake mzazi, yule mama Mobetto ni mamake mzazi kabisa ambaye amembeba tumboni miezi 9, amemzaa, amemlea akiwa yeye pamoja na babake ambaye kwa sasa hivi ni marehemu mzee Hassani. Unaona bwana. So manake malezi mengine yote ambayo sasa baada ya babake kuwa amefariki, mama yule ndo amesimamia kila kitu. Kwa hiyo yule ni mamake mzazi kabisa kabisa kabisa. Na anasema hata katika familia yake yule mama amezaliwa yeye ndo wa kwanza, hana dada yake. Na anasema baada ya pale akafuatia mjomba wake, akafuatia mjomba wake, akaja mdogo wake wa kike huyu mama. Kwa anasema huyu mdogo wake wa kike yeye ni mdogo sana, hawezi kumzaa Hamisa Mobetto. Unaona, yani kiumri huyu mamake mdogo na Hamisa Mobetto ni mdogo kiumri, kwa hiyo hawezi kumzaa Hamisa Mobetto, kwamba labda yule ndo mama yake mzazi. Anasema hiyo kitu haipo. So lakini pia huyu mamake mzazi yeye hana dada, kwamba alianza alafu akaja yeye, anasema yeye ndo wa kwanza. Kwa maana yake automatically issue inasimama hivyo kwamba mamake mzazi ni mama Mobetto. Kwa hiyo zile issue za kusema kwamba sio mamake mzazi, sio nini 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 nini, hizo ni za uchonganishi tu. Hizo ni za uchonganishi, watu wasiomfahamu Hamisa Mobetto. Anasema hivi,
Mungu amrehemu. Kwa hiyo sina mama mwingine, yani ndo huyo huyo, na Mwenyezi Mungu alimbahatisha kupata mtoto mmoja tu.
So kama ambavyo unamsikia hapo, hayo ni maelezo ambayo Hamisa Mobetto anafunguka.
Ambaye ni mimi. Alafu kwa yani kwenye uzao wa bibi yangu, mama yangu ndo msichana, yani ndo mwanamke wa kwanza yeye kumzaa. Kwa hiyo hana dada.
Unaona hapo eh?
Wanavyosema kwamba sijui ni mtoto dada yake, mamangu hana dada. Yani kwa bibi yangu ndo mtoto wa kwanza wa kike, na mdogo wake anayemfikia hana pia, yani.
Jamani, mtandao kidogo na suasua, lakini sasa ndo hivyo ameweza kufunguka kwamba bwana mdogo wake pia huyo ni mdogo sana kiumri, mdogo wake mamake ambaye ni mamake mdogo na Hamisa Mobetto ni mdogo kiumri, kwamba hawezi kumzaa Hamisa Mobetto.
Hawezi kunizaa mimi, ni mdogo, yani ni mdogo sana. Nadhani akitoka yeye anakuja mjomba wangu, then anakuja mtu mwingine, then ndo wa kike mwingine. Kwa hiyo pia hana uwezo wa kunizaa, ni mdogo. Yes. Shukrani.
Haya alikuwa ni maelezo ya Hamisa Mobetto kuhusiana na hizo tetesi. Huyu akaja akasema kwamba watu wana wivu tu, people are just jealous of her. Anasema kwamba this is her mother, Anasema kwamba she just had her when she was young, kwamba bwana huyo mama yake Hamisa Mobetto watu wanamkataa kwa sababu wanaona kama hana yani umri wake pamoja na Hamisa Mobetto hapa anakataa. So huyu hapa anasema alimpata huyu mtoto alimpata Hamisa Mobetto kipindi bado ni binti mdogo. Na by the way pia hiyo ipo kwamba bwana alimpata kipindi anasoma, kipindi sijui amaliza tu shule, sijui kipindi anasoma kabisa, ila alikuwa ni binti ambaye alikuwa bado mdogo. Kwa sababu kwamba watu wana wivu sana na mama yako kwa sababu anaonekana bado ni mdogo, lakini unafanana naye sana, unafanana sana pia na mama yako. Akaja akasema kwamba ndio star dadangu, lazima ukuzikubali, lazima ukubali maoni na changamoto za watu tofauti tofauti. Lakini vile vile Hamisa Mobetto jamani ameweza kufunguka kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz kutomposti mtoto wake siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa, na maoni ya watu pia yalikuwa ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake, na watu wanasema Hamisa Mobetto bwana katika kujibu kwake kule amejibu kwa busara sana, hajatumia hasira kama ambavyo Mange Kimambi anasema kwamba laiti kama ningelikuwa ni mimi hapo ningeshusha bonge la kichambo ambalo halijawahi kutokea mwaka mzima. Angeshusha bonge la kichambo kwenda kwa Diamond Platnumz ambalo halijawahi kutokea mwaka mzima, lakini Hamisa Mobetto yeye hajataka hilo. Hajataka kuchamba, hajataka nini, kwa sababu anataka amani na mtoto wake wawe fresh, maisha yaendelee. Mambo ya kupigana pigana kila siku, kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii ni mambo yasiyokuwa na maana, hasa kwa watu ambao hawana shughuli za kufanya. Lakini wale wenye shughuli za kufanya, basi unakuta majibu yao ya smart na nini. Ndio maana mtu mmoja anasema kwamba wanawake tafuteni hela, hakuna baba ambaye anasusia mtoto wa mama mwenye kujielewa na mwenye pesa yake. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.